Umechelewa, nakwambia umechelewa. Muda huu ninakuua.
Uchawi wa dunia.
Kuna baridi huku shangazi.
Huwa kuko hivyo. Nimezoea kule hakuna baridi, lakini huku kuna baridi nyingi.
Kwani shangazi, yule mzee ambaye nimemuona ni chamani ama ni balozi wa mtaa?
Yule mzee ni chairman, lakini ako na kasifa ka uchawi. Ni mchawi yule mzee pia. Ni mzee wa mtaa, lakini sasa ni mchawi.
Haya, huku kuna wachawi huku kwenu.
Huku wachawi ni wengi mwanangu. Huku ni uwe sawa, lakini we kama hujakuwa sawa huku kuna wachawi.
Sasa kama huku bado hujatembea tembea vizuri utakuwaje huku?
Hata hakuna shida. Mradi uwe makini tu, maana huku kuna wachawi wazee hata watoto. Huku uchawi una hata vijana walinunua uchawi.
Mambo yao haya. Shangazi, nasikia kuumwa na kichwa. Shangazi, kinaniuma kichwa mimi.
Ni sawa, wewe jitulize tu hapo. Lakini usiwe na stress kuhusu hao wachawi. Watakufanya umwe na kichwa kila siku. Basi mimi nipo ndani, naendelea na shughuli zangu.
Unanikumbuka vizuri mimi?
Ndiyo.
Ni nani aliyekupatia ruhusa ya kuingia kijijini bila mimi kujua?
Shangazi
Kwani shangazi yako anajikuta nani labda?
hajikuti kitu, lakini nilikuwa nimemisi na nilikuwa ananitamani pia, akaniambia nikuje kwake nimsalimie.
Na unakumbuka nilikwambia we ni mboga?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa muda wako wa kuwa mboga umefika. Sali sala zako za mwisho, maana naenda kukuua saa hii.
Kwani mimi nimekosea nini mimi mzee?
Mchawi si lazima akosewe ndo afanye kitendo. Mchawi anafanya mambo ambayo anayahitaji yeye mwenyewe.
Kama nivyo basi mimi narudi kwangu ambako nilikuwa nimetoka.
Umechelewa, nakwambia umechelewa. Muda huu ninakuua.
Nini mwanangu? Umekutana nini? Ama kichwa kimekuzidi?
Shangazi, nimeota.
Umeota nini?
Mimi narudi kwangu ambako nilikuwa nimetoka shangazi.
Kwa nini?
Mimi nimeota ndoto mbaya sana shangazi.
Ama ni huyo mzee amekurudia tena?
Huyo mzee kwanza nimeota ameniua kabisa, yani shangazi. Shangazi, mimi narudi.
Hata amefikia hapo sasa kwa kuua kabisa.
Mimi narudi kabisa, naondoka shangazi mimi. Na kama nivyo kwanza mimi acha nichukue bagi langu shangazi, naondoka mimi.
Hata usiondoke mwanangu.
Mimi shangazi amenichosha huku mimi.
Usichoke mapema, bado mapema.
Shangazi, mimi naondoka.
Kwani huyu mzee anajikuta nani kweli? Ama anajiona yeye mwamba?
Shangazi, kwa heri.
Hata waondoka kweli mwanangu?
Naondoka na huko sana kumenichosha. Baki salama.
Hata ungekuwa na subira mwanangu.
Baki salama, baki salama.
Kweli kijana wangu atatoka hapa mtaani na hao wachawi nayowajua mimi. Mbona mbio mbio tena? Na mimi nimesema hiki kijiji hiki kama kuna uchawi basi hiki kijiji ndio kina uchawi. Haya, amesema narudi mjini. Sasa hii najua kimemkuta kitu huko, ndio maana mbio mbio hizi. Anyway, hakuna shida.
Kijana wangu,
Naam mkuu.
nilikuwa nataka nikuagize kazi.
Sawa.
Kazi yenyewe, kuna mganga mdogo mdogo anajiita Matantarira. Nataka umalize ili jua lisizame, leo awe amekufa, tumle nyama yake.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Oh. Yuko wapi huyu? Yaani ningemkuta na mkuu alivyoniagiza. Sijui angekuwa wapi sasa hii. Ile
Kuona mtoto mdogo asubuhi asubuhi ananiwangia. Mtoto vya 2000 hakuna uchawi wa maana. Wachawi ni sisi matantarira.
atantarira wapi mzee? Sina mambo mengi mimi.
Wewe jizime data. Jizime data ni kumwaga upopo. Niambie, ni nani amekutuma kwenye moyo yangu?
Haina haja ya kumjua.
Sasa amekutuma, acha pia mimi nikutume. Nenda ukamwambia mzee Ukamba kwamba ambaye nimemkuta huko ni mkali na mtuwezi. Acha kutesa maya yangu. Potea, potea.
Unasemaje wewe mzee? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Unitishe nguvu zako kama kombe tu kwangu.
Unasemaje wewe? Mzee, samehe mzee.
Nikimwambia kwamba matantaria sifutieni, hamtaki kunielewa. Nenda ukampe taarifa mzee kama wako afanifate. Nije nimwage upopo.
Mkuu yupo. Ila mkuu angeona hivi nilivyoanguka. Kwani mganga anatumia stima ama nini jamani? Mkuu, nimerudi.
Vipi, kimetokea nini huko?
Nimemaliza kazi mkuu. Nyama saa 12.
Umemaliza kazi? Mbona uko na wasiwasi?
Hapana. Wasiwasi wangu Nilikuwa nimemuua hata sijui yani sehemu zake za siri nimezipeleka wapi.
Sawa. Kama umemuua nitajua tu. Majukumu mema.
Wewe nao umefikaje fikaje hapa?
Kwani unanijua?
Nakujua sio ni mzee Kamba tu. Kwa nini sikujue?
Alafu mimi nilikuwa nimekuja nikuulize maswali machache tu ambayo nahitaji unijibu tena iwezekanavyo.
Uliza.
Kwa nini ulimruhusu kijana wako aje kijijini bila mimi kunipatia ruhusa?
Kwani yoyote atakayeingia hapa ni lazima apate ruhusa?
Na si unajua mabalaa yangu wewe? Ni kwa nini ulimruhusu kijana wako aje kijijini bila ruhusa yangu?
Nilimruhusu. Ya mwisho alikuwa atakaje?
Sasa basi, nimemfuata kijana wako nikamle nyama yake.
Kama ni kijana wangu hutampata.
Sasa tutajua mimi na wewe nani mzee Kamba. Sasa ngoja niingie hapa ndani, alafu ndo utajua kweli mimi ni mzee Kamba.
Ni sawa, ingia tuone.
Ai, ai, ai.
Si umejikuta mwamba?
Yaani umethubutu vipi kuniangusha wewe? Na umewezaje? Umeupata wapi huo uwezo wewe?
Huo ni mwanzo. Hii vita si umeianza mwenyewe. Twende nalo.
Sasa sikia, umenibahatisha. Wacha niende nikajipange upya, utanitambua mimi ni nani wewe.
Nitakuwa maradufu zaidi yako.
Haiwezekani.